Kuhusiana na maisha na raha iliyo peponi, shairi anatuambia: ladana almar'i ba'da mauti yaskunuha ila allati kana qabla almauti yabniha, fa in banaha bikhairin taba maskanuhu, in banaha bisharrin khaba baniha. An-nafsu tajza an takuna fakiratun, wal fakru min ghinan yutghiha, wa ghina an-nufusi hiya al-kafafu, fa in aba fajami'u ma fil ardi la takfiha. La tarkunna ila dunya ma fiha, فالموت لا شك يثنينا ويثنيها. وأما الذار غدا رضوان خازنها، الجار أحمد والرحمن ناشيها، قصورها ذهب والمسك طينتها فيها. Anaisifu pepo ya Allah, anasema mbona nyinyi mmekumbatia dunia, hamfikirii hii pepo ya Allah? Ndani yake kuna mito inapita, mito ya maziwa, mito ya asali. Anasema mchanga wake wa zaafaran, manukato yake kule peponi ni miski. Jirani yako ukiingia katika pepo ya Allah atakuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mlinzi wa nyumba ile ni malaika Ridwan, na mjenzi wa pepo hiyo ni Mwenyezi Mungu Ar-Rahman. Kwa hiyo la tarkunana ila dunia wa mafiha, usije ukaipapia dunia na vile ya dunia. Ni maisha ya muda na ni maisha ambayo yamejaa mitihani ndani yake na kuna starehe mbovu. Inshallah, kwa muda huu nitakuwa ni mwenye kukomea hapa. Nitamkaribisha shekhe wangu, atakuwa ni mwenye kuendelea na mada nyingine inshallah. Kwa hapo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.